Siku chache baada ya shirika la Fraym kutoa ripoti ya utafiti kuwa maduka makubwa ya biashara maarufu kama malls yamenawiri sana jijini Nairobi, wasimamizi wa baadhi ya maduka hayo katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, wamejitokeza kukosoa utafiti huo.
Kwa mujibu wa usimamizi wa jumba la kibiashara la Ananas Mall hapa katika mji wa Thika, maduka makuu ambayo yamekuwa yakivuma jijini Nairobi kwa muda sasa yamefifia kutokana na ushindani kutoka kwa maduka makuu hapa mjini Thika. Meneja wa jumba hili Emily Gachego anasema kuwa mji wa Thika sasa ndio kitovu cha kibiashara katika eneo la Nairobi na eneo la Kiambu, akisema wateja wengi wamehamia Thika kutokana na misongamano mikubwa jijini Nairobi. Anatoa mfano wa jumba la kibiashara la Ananas ambalo anasema kwamba hupokea zaidi ya wateja 30,000 kwa wiki, hali anayosema imewezeshwa na ujenzi wa barabara kuu ya Thika.
This is the bedroom of Nairobi. This is the bedroom. Watu wakuje waishi maisha ya juu, maisha mzuri bila kuishi kwa pahali congested. Tena wakuje Ananas Mall because si tuko Thika Makongeni. Wakuje hapa wakichapwa na hewa, wakifika hapa wakule choma, watoto wacheze ng'ambo ile ingine, wajienjoy kwa hii mall.